Dunia ina mambo mengi sana, lakini fanya yanayokuhusu.
Wewe.
Sikiliza, unataka kujenga nyumba imara kwa bei nafuu? Karibu Kemgongo Hardware tunaopatikana Dodoma, karibu na ofisi ya kata ya Mchuka, mkabala na barabara ya lami ya kuelekea Mvumi. Sisi Kemgongo Hardware tunauza vifaa vyote vya ujenzi kuanzia saruji, nondo, mabati, rangi hadi matofali. Matofali yetu sasa yanapatikana kwa saizi zote zote, kama vile nchi 5, nchi 6, yakiwa katika hali ya uimara na yenye ubora kwa bei nafuu zaidi ya soko. Iko hivi, Kemgongo Hardware ndiyo sehemu sahihi kwa ujenzi wako wa ndoto. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0750694276 ama 0653611722. Kemgongo Hardware, karibu ujenge nasi kwa gharama nafuu.
Hujambo na unaendeleaje mtazamaji wetu wa Kemgongo TV, karibu sana siku ya leo 19 Machi 2026.
Ndio.
Hapa ni uchambuzi tu wa magazeti na hakuna kingine. Siko peke yangu, ni mimi Olivia Moses nikiwa na Charles Fabian hapa.
Ndio.
Nyuma ya kamera tunaye director Majani. Mambo vipi?
Mimi niko poa, habari ya wewe?
Safi, asubuhi yako?
Mimi iko njema, imeanza vizuri
Kabisa. Alhamisi fulani imetulia Ehe, tuambie magazeti ambayo uko nayo.
kabisa. Na magazeti mawili, moja ni gazeti la Mwananchi, lakini gazeti jingine ni gazeti la Mwana Sports.
Uchambuzi wa leo mimi napitia Wamachinga hapa, nitapitia na gazeti la Majira.
Twenzetu.
Nianze na Wamachinga, tunaambiwa Samia, kuna maumivu tujiandae.
Oho.
Aha, awataka viongozi wa serikali, wafanyabiashara na wajasiriamali kuwa wavumilivu katika kipindi hiki cha maboresho ya mfumo wa kodi. Asema serikali inaendelea kufanya maboresho ya sera ya ubia kati ya sekta ya umma na binafsi, yaani PPP. Asisitiza lazima kodi ilipwe, kwani bado baadhi ya watu wanakwepa kulipa kodi. Lakini pia tume ya Balozi Sefue awasilisha pendekezo la kutaka Mamlaka ya Mapato Tanzania yaani TRA ibadilishwe jina na kuitwa Tanzania Revenue Service yaani TRS. Mengine yaibuliwa.
Okay, itoke kuwa Tanzania Revenue Authority iende Tanzania
Iende kuwa Tanzania Revenue Service.
Iwe huduma.
Iwe huduma.
Sawa.
Nasoma mamlaka.
Okay.
Ndio.
Ndio.
Utapata habari kwa kina zaidi kwenye kurasa namba 3. Aha. Kamishna Luoga awataka watumishi kukuza matumizi ya nishati.
Ndio.
Kurasa namba 2 utaipata habari hiyo kwa kina zaidi hapo kwenye gazeti la Wamachinga. TANESCO yazindua ndege nyuki, yani zile drones zile. Ehe, ukaguzi miundombinu ya umeme. Kurasa namba 3 utaipata hapo habari hiyo kwa kina zaidi. Aliyemuua mwanaye kisa utajiri ahukumiwa kunyongwa.
Ndio.
Yule dereva bajaji.
Kaambiwa fanya hivi utapata utajiri, huyo anachukua maamuzi magumu.
Na utajiri wa kutoa uhai wa mtu.
Hapo sasa.
Kurasa namba 2 habari hiyo kwa kina. Nimalizie tu kwenye gazeti la Wamachinga hapa.
Ndio.
TRA kuweka utaratibu mpya utoaji vibali uagizaji mafuta kupitia Tanzania bara. Kurasa namba 2 utaipata hapo kwenye gazeti la Wamachinga, sauti ya wanyonge. Karibu kwako.
Mimi nalo gazeti la Mwananchi na taarifa isemayo SULUHU KERO ZA KODI, na kwenye madokezo yake wamesema tume ya Balozi Sefue yabainisha kasoro zinazoathiri walipa kodi na wawekezaji, yaweka mazingira rafiki, yaja na mapendekezo kibao kufumua mfumo mzima, yataka TRA kuitwa TRC, maofisa wa kodi wabanwe, lakini Rais Samia asema ni kujivua magamba, kero za walipa kodi kumalizwa.
Sawa sawa. Mambo ya kodi tu leo.
Zinamalizwa vipi? Gazeti hili la Mwananchi limebebwa taarifa hii kiundani zaidi. Radi yakatisha uhai wanafunzi watatu Dar es Salaam, ukurasa namba 3. Tunajua sasa hivi tupo kwenye kipindi cha mvua.
Cha mvua.
Sasa kuna zile mvua ambazo zinaambatana na radi.
Na radi.
Lakini taarifa hii inaihusu Dar es Salaam. Watu watatu wamefariki, wanafunzi tena kwa ajali ya radi, tunaweza kusema hivyo.
Wanafunzi hao.
Ni akina nani lakini wanafunzi wa shule gani? Mwananchi wamefafanua kwenye ukurasa namba 3.
Sawa sawa.
Maridhiano yasiwe kikwazo mchakato wa katiba mpya, imeandikwa hivyo. Sawa, lakini tamatishe na kile ambacho kimeandikwa hapa. Kasi saratani ya utumbo mpana yashtua, sababu zake hadharani.
Okay.
Yes.
Hivi Charles, nini radi wanasemaga ile inayokuja kwa mwanga ndio inaathiri kuliko ile mungurumo.
Naam. Yeah. Ile mungurumo maana yake si ni yale msuguano tu wa mawingu, wa mawingu.
Yeah.
Lakini radi ambayo inakuja kwa mfumo wa moto maana yake inapenya kabisa kama ni kwenye sehemu husika.
Ile Unaona mwanga ule.
Unaweza ukashangaa umeona mwanga mkali mbele yako, kumbe umepata shock.
Na hii ya kwamba usisimame mlangoni, usivae nguo nyekundu, kuna nini, usikae chini ya mti.
Dhana hiyo ipo, lakini sijajua kama ni dhana ambayo ni moja kwa moja kwamba mtu akivaa Lakini watu wa TMA wanashauri sana usikae kwenye miti mirefu, nyumba ambayo haina kinga radi ambayo ni kubwa na mambo kama hayo.
Nguo nyekundu. Na mlangoni.
Sehemu hatarishi hizo.
Mungu atusaidie sana.
Ndio.
Sawa, gazeti la Majira hapa tunaambiwa Samia, kodi zisipendelee wala kukandamiza watu.
Ndio.
Asisitiza haki, usawa, ulipaji kodi. Asema tunapaswa kuvua gamba la malalamiko ya kodi na kuanza upya. Kurasa namba 4 utaipata habari hiyo kwa kina hapo. TRA kuweka utaratibu mpya vibali vya kuingiza mafuta.
Ndio.
Kurasa namba 4 pia utaipata habari hiyo kwa kina. Balozi wa China nchini atembelea Rukwa. Kurasa namba 4 hapo utaipata hiyo hapo.
Ndio.
Habari kamili kwenye gazeti la Majira. Watuhumiwa 77 wa uhalifu watiwa mbaroni. Walifanya kosa gani hiyo? Unaambiwa ni makosa mbalimbali ikiwepo kuhujumu miundombinu. Kurasa namba 4 utaipata habari hiyo kwa kina zaidi hapo.
Ndio.
Tunaambiwa biashara ya kaboni, malengo ya serikali kukuza uchumi.
Ndio.
Kurasa namba 3 gazeti la Majira utaipata hapo habari hiyo. Wizara ya Fedha yaendelea na uchambuzi wa bajeti.
Ndio.
Kurasa namba 3 pia utaipata habari hiyo kwa kina. Tujiepushe na matumizi mabaya ya mitandao ya kijamii. Kurasa namba 10 utaipata habari kwa kina. Nimalizie tu kwenye Majira hapa kwenye upande wa kimataifa.
Ndio.
Lebanon yaomba mazungumzo na Israel.
Ndio.
Maliza hivyo, karibu kwenye michezo.
Nalikamata gazeti la Mwanaspoti na taarifa za michezo pamoja na burudani, lakini taarifa ya michezo kubwa ambayo imeandikwa hapa, Yanga yaanza mapema, TRA United yaitibulia, Prince Dube azua hofu. Imeanza mapema kufanya nini? Habari picha inaonekana pengine mchezaji ambaye anawindwa na Young Africans. Kuipata taarifa hiyo utaweza kusoma kiundani kwenye gazeti la Mwanaspoti. Lakini mshale umesimama. Umesimama vipi? Zimewekwa ratiba za mechi mbili za hii leo. Kwanza ni mechi ya Pamba Jiji wanakawekamo TP Lindanda dhidi ya Simba Sport Club pale mishare ya saa 10. Lakini saa 10 hiyo hiyo imewekwa pia ratiba Mashujaa dhidi ya Azam FC pale Lake Tanganyika, napo si pengine bali ni Kigoma. Sawa, lakini taarifa nyingine ni ile semayo sarakasi za CAF AFCON. Kwenye habari picha wanaonekana wachezaji wa timu mbili za taifa, Senegal, Simba wa Teranga pamoja na Morocco. Anaonekana Brahim Diaz, lakini anaonekana captain wa kikosi cha timu ya taifa ya Senegal.
Sawa sawa.
Huyu ni Gueye akiwa wanabishana hivi. Sawa, lakini taarifa nyingine, EPL kinyonge mabingwa Ulaya ni kivipi? Wamekuwa wanyonge kwenye mabingwa Ulaya. Gazeti hili na taarifa hii. Zanzibar kunani? Ni swali ambalo limeulizwa kwenye gazeti la Mwanaspoti. Na hapo mimi natamatisha kwa kile ambacho kimeandikwa kwa siku ya hii leo ndani ya Mwanaspoti.
Sawa sawa. Na hayo ndio magazeti ambayo tulikuwa nayo kwa siku ya leo hapo, uchambuzi fulani hivi naamini utakuwa umepata mwanga kidogo, na yale ambayo haukuyapatia mwanga basi nunua nakala yako.
Naam.
Kunani leo, una neno lolote?
Mimi na waacha na neno zuri sana siku ya hii leo ya tarehe ya 19 Alhamisi ya leo. Dunia ina mambo mengi sana, lakini fanya yanayokuhusu.
Wewe. Dunia ina mambo mengi sana lakini fanya yanayokuhusu.
Kabisa.
Yasiyokuhusu achana nayo.
Ina mambo mengi sana kweli kweli.
Yalikuwa ni hayo tu siku ya leo ya tarehe 19 Machi 2026. Ni Alhamisi fulani ndo tumeshaianza weekend.
Ikifika Alhamisi maana yake unaitafuta Ijumaa ambayo ni mwanzo wa weekend.
Mwanzo wa weekend. Sawa, yalikuwa ni hayo tu kwa siku hii hapa ya leo, na uchambuzi ndo huo tumekupatia leo. Sikuwa peke yangu hapa Olivia Moses, nilikuwa na mchambuzi mwenzangu hapa Charles Fabian, na nyuma ya kamera inatufanya tung'are ng'are hapa ni Director Majan. Tukutane siku ya kesho Ijumaa ya Machi 20 panapo majaliwa Mwenyezi Mungu. Good morning.
Sikiliza, unataka kujenga nyumba imara kwa bei nafuu? Karibu Kemgongo Hardware tunaopatikana Dodoma, karibu na ofisi ya kata ya Mchuka, mkabala na barabara ya lami ya kuelekea Mvumi. Sisi Kemgongo Hardware tunauza vifaa vyote vya ujenzi kuanzia saruji, nondo, mabati, rangi hadi matofali. Matofali yetu sasa yanapatikana kwa saizi zote zote, kama vile nchi 5, nchi 6, yakiwa katika hali ya uimara na yenye ubora kwa bei nafuu zaidi ya soko. Iko hivi, Kemgongo Hardware ndiyo sehemu sahihi kwa ujenzi wako wa ndoto. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0750694276 ama 0653611722. Kemgongo Hardware, karibu ujenge nasi kwa gharama nafuu.